Kizuizi, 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 kizuizi,
Dada, kiukweli toka hili jambo limetokea mimi na Elida limeniathiri sana kisaikolojia,
Hatuna namna, jambo lishatokea.
na siku zote maji yakimwagika huwa hayazoleki.
Odi.
Karibu. Oh, ite.
Devi, shikamoo. Devi, mambo?
Poa, karibu dada, naomba utupishe tuweze kuongea mimi na Elida.
Hapana wiki wala usiondoke. Devi, nimeleta barua yako. Naomba upokee. Wifi, nampenda sana kaka yako.
Kaka, mambo gani haya?
Dada, huyu hana tatizo, mwenye tatizo ni babake.
Angewabaki ndio matatizo angerudisha hiyo barua. Na kwa nini amerudisha barua kwa tukachukua wenyewe?
Dada, mimi ngoja niende ndani nikapumzike, maana naona mambo haya siyaelewi.
Hapa pana kitu hapa, sio bure. Haiwezekani barua ikarudi tena.
Karibu mme wangu. Jamani, mme wangu, sina kukaribisha.
We dada, wewe tumekutana kule unaniulizia masuala ya perfume. Nyumbani kwangu umepajuaje?
Aha, Baba Side. Kumbe umetoka kuonana na mke wake, si ndio?
Kiwango. Hapa kuna namna. Nitakuwa nimekutana na jini mimi, sio bure.
Hivi Baba Side ana nini huyu? Hivi kwanza ananichukuliaje mimi? Sasa leo tutaonana. Nauli chakula leo.
kizuizi, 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 kizuizi,
Unanichanganya. Changanya. Wewe Mama Hilda. Mama Hilda. Wewe Mama Hilda.
Abe mme wangu. Abe mme wangu.
Mbona unanichanganya hapa nyumbani? Barua niliweka humo ndani imeenda wapi?
Mme wangu. Hiyo barua si ulikuwa nayo mwenyewe? Tena niuliza mimi.
Na mwanao yuko wapi?
Kaenda kusuka.
Nataka nikirudi niikute barua. Niwekee na redio hii ndani.
kizuizi, kizuizi.
Nadhani mke wangu umesikia. Nitakaporudi mara ya pili niikute barua humo ndani.
Sawa. Hivi Bahilida, mbona anataka kutupelekesha hivyo? Yaani barua tunze yeye, anilaumu mimi. Na Hilda, inawezekana hii barua amechukua ameirudisha. Lakini mbona haimhusu?
Oh, migogoro inazuzuka, mambo ya ushiriki.
Wewe nakujua vizuri. Hauitwi Leila. Wewe ni Husna kutokea huko chini ya bahari. Sasa sidhani hilo jambo lako lile kuleta hapa kijijini kama utafanikiwa. Una masaa machache sana huo umetoweka kwenye hichi kijiji changu.
We kama nani unanifukuza katika hiki kijiji? Sasa kwa kuwa umejua mimi ni nani, nitakuonesha.
Bahati yako umekimbia. Ningekutia kwenye hichi kibubu. Letea ujinga kwenye kijiji changu.
Kizuizi, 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 kizuizi,
Afadhali mwanangu umerudi. Hivi ni wewe umechukua ile barua?
Ndiyo, ndo mimi nimechukua hiyo barua mama.
Umeipeleka wapi?
Nimepeleka kwa mwenye nayo.
Jamani. Haya. Baba yako amegomba na amewaka sana.
Mwache wake mpaka alipuke. Mama, hivi kitendo anachonifanyia baba ni sahihi? Mimi nimechoshwa na yeye kuendelea kuchukua mali za watu, kula mali za watu mama. Kuchezea jasho la mtu. Mimi hiyo kitendo kimenichosha mama. Na hiyo barua mimi sijaipeleka kwa ubaya. Nimechoshwa tu mama. Mama, mimi nipo ndani nimepumzika.
kizuizi, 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 kizuizi.
Huyu mtoto ana matatizo gani? Achukue barua ya babake. Jamani, haya mimi namwambia nini babake sasa? Nikimwambia amechukua yeye. Jamani.
Vipi bwana?
Safi.
Alo, samahani.
Ndio.
Kuna dada mmoja amevaa dera na kilemba. Haujakutana naye kwenye kona hii?
Hii njia nimetoka peke yangu, toka kule upi. Hamna mtu ambaye nimemuona.
Dakika hizi hizi nimetoka naye kule namfuata nyuma nyuma. Dakika hizi hizi, dakika 0.
Wewe una wengi. Hamna mtu aliyepita huku. Sababu hii njia nilikuwa peke yangu, nimepita peke yangu.
Huyu dada anataka kunifanyia mchezo. Sasa nitamuonyesha kama mimi ni nani. Nashukuru bwana.
Unaweza kutafuta michepuko ni?
Leo lazima nikuchape. Leo lazima nikutandike.
Hivi baba, mbona unanyanyasa kiasi hiki? Au kwa sababu ya barua?
Barua nimesikia kana kwamba bado unaendelea kumfuatilia yule kijana. Barua iko wapi?
Mimi sijaiona, lakini nimesikia kwa mama kwamba unaiulizia. Lakini baba, nikuulize swali.
Niulize.
Mtu ambaye anakula amenawa na ambaye anakula bila kunawa, nani msafi?
Msafi aliye nawa. Maswali yako hayo Hilda.
Kia Mungu. Nijua baba kajua. Yaani hapa leo ilikuwa juu juu kweli. Nikajua amejua kwamba barua nimechukua mimi. Kumbe hata hajui.
Haya ndiyo maneno ambayo nilikuwa nataka. Mjomba, kwani mshenga alipoenda kuichukua barua mzee Matata alisema nini?
Mjomba, hiyo barua imeletwa na Hilda.
Toba. Mjomba, ameleta hili na hii barua. Mjomba, hii inawezekana vipi? Hilda kuileta hii barua hapa mjomba, patakuwa pana namna, sio bure. Hilda kuileta barua,
Lakini mjomba, Hilda kuleta barua na maana nzuri.
maana gani hiyo sasa ya kuleta hii barua? Yeye mtoto akike kaleta barua hapa nyumbani, ana maana gani? Ujue kuna kitu kikubwa kitakachofuata mbeleni. Lazima utambue, sio bure kuleta barua nyumbani, sababu ilienda wakaipokea. Cha ajabu leo inarudi.
Yaani hapo mjomba, mwenyewe sielewi tufanyaje.
Msimamo wangu uko pale pale. Yule mzee Matata ni lazima tufike mwafaka. Siwezi nikaacha bure. Barua imerudi. Sasa, yani binti yule ni lazima tutamchukua. Hata kama barua imerudi, binti lazima tumchukue.
Hapo mjomba, mimi sina la kusema. Mambo yote yako juu yako.
Kuwa na amani. Tuko pamoja mjomba.
Kila mtu ana makusudio anapofanya jambo lake.
Yo bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Ali Yusuf aka Ali Yuzo. E bwana, ni mwandishi wa filamu pia director producer. E bwana, nikukumbushe tu kitu kimoja wewe mtazamaji na Mtanzania ambao unaendelea kutusupport kwenye hii channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa hivi tumeachia series yetu ambayo inakwenda kwa jina Nimelogwa. Nimelogwa bwana ni kisa ambacho kinawakuta watu wengi sana. Ukitaka kufuatilia na kuenjoy usisahau link ipo kwenye bio, unaweza ukagusa hapo na kuendelea kuenjoy. Bwana, maoni ni muhimu sana kwa sababu komenti yako itatufanya sisi tuendelee kukomaa na kupambana. Bwana, kipaji sasa hivi ni ajira, au sio? Ndio maana vijana sasa hivi tumeswitch kupambana na sanaa ili kuhakikisha tunatimiza ndoto zetu. E bwana, kama kawaida. Na kwenye hii movie nimecheza kama ni jamaa fulani ambaye ni jinga jinga, ni chizi chizi fulani ambalo limekamatwa na mapenzi. Kuna vitu vingi sana, mikasa tofauti, mikasa ya mapenzi, mikasa ya maisha utaikuta humu ndani kwenye hii series Nimelogwa. Ila sauna haipo. E bwana, vitu kama hivyo unavikuta humo ndani. Endelea kuenjoy.